Okay, what up, my people? Yeah, it's your man Fred Oza here. Yeah, na sina maneno mingi, ni wewe tani yako sasa.
What up, guys? It's your man, Orao Rao, the baddest person in the house. Call me MC Orao, unaweza jina yote tu. As long as tu vile unajisikia kuniita. Usijali, hii ni ile timu ile mbwakala.
Yeah, the only team in the whole world and some part of heaven.
Ile kitu amenibo nayo. Hatuja practice Amorim ball, Amorim ball bana. Amorim ball.
Unaona, huo jamaa alikuwa anajua Kenya anafanya. Mimi by the way, management ya Manchester I'm a biggest fan, lakini kwa hii yenye mmefanya ameniudhi.
Okay.
But ni sawa tu, acha.
Mimi sincerely speaking and truly speaking, Amorim was a good coach.
Mbaya, sijakataa hata mimi siwezi kataa.
Sijakataa. Amorim is a good coach. Aha, management haikumpatia kitu yenye anataka. Ya pili, management imemdismiss bila reason yoyote.
Bila hata landlord akikuhamisha anakupeanga notice.
Hey, hey. Landlord atakuhamisha na sababu, but lakini yenye alihamishwa nayo haikuwa na sababu.
Hey.
Then the most funny thing again to me, Ten Hag nilikuwa napenda Ten Hag. So Amorim anyway nilikuwa na support tu Amorim tu anyway akuje cause everybody must be given a chance. But mali nilianza kudisagree na Amorim kama wewe ni mse watch football. Amorim sub zote zilikuwa za madefender. Kwanza siku yenye alinibo ni siku yenye tulikuwa tunacheza na Everton. Everton ishapigwa red card, wamebaki mtu 10. Amorim badala upige sub ulete attack, Amorim unapiga sub unaleta defender kudefend zero, instead ulete attack to attack tupate bao surely.
Fen.
Ruben Amorim. Ai, Amorim sub zako ndizo zilikuwa zinanitoa timing.
But ni sawa, ni sawa, ishafanyika, ishafanyika. So, welcome to the topic of the day.
Okay, the topic of the day.
Hey.
We!
Ogopa. Ogopa!
Ngoja Freddy. Nasikianga siku ingine nani amekumark.
Eh.
Ilikuwa Lona ama nani?
Eh. We, Lona hapana. Eh.
Nani alikumark? Nani alikumark?
Nakwambia kuna dem fulani alikuwa anajiita Bianca.
Yeah.
Bianca alinimark na akanitap. Wewe unadhani ati sasa ndio imedonjo eh?
Kumbe mmedonjwa.
Kumbe umedonjwa. Hey, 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 nakwambia wasichana si wazuri hapa nje.
Ah, okay. Lakini kurudi tu ukweli. Unamakiwaje na msichana hadi akutap?
Wewe unajua ataanza kujifanya ni kama ati so anakuongelesha ongelesha juu anajua by the way anajua huyu ni fisi. So nikijipendeza pendeza keza kwake lazima ataniitisha kitu. Na sasa mimi na ujinga yangu nikaona ah, yu dem si ana nini. Alafu zile vitu zenye anaongelelea ni zile nasty nasty. Eh? Hadi anakwambia unaweza peleka dem round ngapi nini? Eh, pia ukikaa chini unaona yenyewe. Alafu anakuja anakudanganya, anakuweka mtego. Eh, wasichana.
Hey, babo libebo ufala.
Wasichana.
But anyway, okay, I think
Hata wewe hata sikudanga, hata wewe usijidanganye.
okay.
Unaona si wasichana wote wenyewe umekula ati wote ni genuinely ati walikupea ati wewe ndio uliwafikisha. Hapana. Huyo sikuna demu mshai kulana na akakuja akapotea.
Okay.
Bas huyo alikuwa amekumark, si ati ehe.
Susikize. Susikize, susikize, susikize. So, kuna day fulani, manzi fulani anaulizwa, boy anakuchase sana, amekuweka bumper to bumper. Yaani huyu boy hakupei break, utamfanyia nini? Unajua huyu dem alijibuaje? Solutions ni kumpatia. Okay, anakuchase ndio kitu anataka. So unamfanyaje? Mimi nampatia. Juu najua nikishampea atakaa, ataenda.
Sasa
So the question is, we boy ukishagonga unaenda. But the dem ukishagonga, yeye ukishamgonga yeye bado atataka kustay, unaona?
Sasa wacha nikwambie, unaona mimi, thank you everyone for joining.
Eh? Eh.
Wacha mimi sasa nikwambie, unaona mimi? Eh, mimi ukinipea, siendangi.
Ah.
Sasa unaona mimi ukinipea, by the hata all by the if ex wangu yote ana watch anaweza kuambia. Mimi immediately umenipea, hapo unakwanga umenifunga.
Yeah.
Mimi nayo napenda ngono, siwezi danganya, mimi napenda ngono.
Bana, hakuna mwenye hapendi ngono bana.
Na mimi ni msherati.
Hakuna mwenye hapendi ngono bana.
Ni venye siku hizi nimeokoka bana.
Reason being yenye kwa hakuna mtu mwenye hapendi ngono.
Wacha watu waache kudanganya sijui ati I'm not with you because of sex.
We ongoja, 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 ongoja.
Wewe.
Luos have this thing. Luos kila kitu inamalizwanga na ngono. Ushajuanga hiyo?
Hiyo nayo najua.
Sasa ndo kwa maana watu wanapenda ngono na what's happening on a Luo, because Luos are Africans, it means so many tribes in Africa wanafanya almost something similar to that thing, unaona? So kumaanisha everybody wanapenda ngono. Sasa ati nini? Wase wote wanapenda ngono. Hakuna mwenye hapendi. Hiyo ni kitu ya kwanza. So tujue hivyo. So hii kitu ina happen hivi. Okay, as boys, after tapping in tunaruka tunaenda. But ladies after tapping in ndo sasa mapenzi inaanza kukuja. That's why utapata dem anakupenda zaidi after kisha kupatia rather than hawezi kukupenda zaidi before umpatie.
Mimi
Bro, mbona uko na ma feelings kama za dem?
sasa mimi hiyo si ati ni feelings.
Eh.
Unaona, wacha nikwambie, kuna dem mwenye anaweza kupea useme ah, hata hiyo kitu sitaki.
Eh.
Lakini kuna dem, kuna design yenye akikushika wewe, nakwambia anakupea hadi wewe mwenyewe unaisikilia hapa.
Eh. Eh.
Wewe huyo nakwambia, Orao wewe hata kusema ati wewe hujaipata mwenye anakupea venye unataka.
Ah, okay. Inaitwaje? Inaitwaje? Mazebi kuna dem. Kuna dem akiwa lai, hata nikiwa na bibi bado nitacheat. Nitacheat, nitamtafuta ni cheat. Hata kwa uko na bwana, jua bado natafuta pesa ya kukuteka sasa vizuri. Cause yenyewe joke huyu manzi alinifanyia. Ai mole wangu, ai Mungu wangu jo. Mali huko. Awera chakinua ya kendo. Gema indawa chakinua nyadidi kende nyadichiel.
Nyadichiel.
Hiyo ndo kitu tunataka.
Mimi nakwambia Orao, sasa unaelewa penye nakuja. Nakwambia kuna msichana akikupatia. Kama mimi kuna ex wangu tumeachana na yeye recently, najua anajijua. Hey! We. Ah, huyo msichana mimi nimemsalute.
Okay. We do say okay, we do say story ya ex weka kando na story ya ex wacha.
Hiyo. Wacha.
Okay, that's so good and that's so best. But kuna yule ex wako man.
Moja.
Mmoja tu.
We.
Ay, kuna yule ex wako man utakanga tu chini hivi unakanga tu chini unamfikiria.
Ogopa!
Omera macha tangoma watimo cha.
Eh,
Okwachako anuo nyadichiel kende.
moja tu guys.
Okwachako anuo nyadichiel kende.
Alafu kuna hii kitu mimi wasichana wanashindanga wakisema men are poor in bed, men are poor in bed. Wasichana pia nyinyi kuna wenye you are poor in bed, huwa hatusemi tu. Ama wewe hujagundua hiyo kitu?
Kuna
Kuna wasichana bana, hapana bana.
hey, ni kuna lakini hata kama ni kusema kuna watu washerati, lakini huyu jamaa ni msherati ba.
Hey!
Wasichana nisha encounter kuna yule tu poor in bed. Actually ladies are pathetic. They are pathetic in bed.
Mwache kusemanga sijui oh boys.
Ladies,
By the way, kuna ingine hapo usiwahi ona ati boys anaenda 1 minute kwa kutaka.
very pathetic.
Nile I feel anashindwa nafanya nini huku?
Okay.
Eh? Unafanya nini huku ndani?
Hapa, okay, for this 1 minute na inaweza defend. A boy akienda 1 minute si ati ako hapo. Kitu ako hapo yani, I mean. Kuna ule boy anaweza kukutamani wallahi. Baby girl uko hot, kitu iko kwa mind. When this thing is on mind, actually siwezi gonga hata 10 minutes ukweli. When that shit is on mind, akiwa line nimeamua hii kitu nataka kugonga, I will not last for 10 minutes. I will only last for 1 minute because mind yangu iko hapo. I want to do it. Kama mind yangu haiko hapo, hata unipatie kitu the whole day sitamwaga. Nitakuwa tu nimembao tu mimi najisikia tu tamu lakini sitamwaga. Because mind haiko hapo. When my mind is fully when my mind is fully set on this thing, I Freddy, Hata siwezi maliza one minute.
Share, share, share. Mimi nakwambia, alafu sasa kuna kuanga na hii action fulani.
Nitakonga 10 seconds. Eh.
Kuna dem amekuanga akikuringia. Hiyo na sikuda hapo na utaipata mwanaume mwenye anapiga 1 minute. Kuna dem amekuwa akikuringia akikuringia. Ile siku yenye nakupea jowa.
Umwere.
Omera.
Ipa miaka chunyo sai. Roho imetoka.
Wewe, mimi nakwambia ule msichana mwenye ameniringia for long, nikishika, haki ya Mungu we mwenyewe ndio utakuwa unanitafuta.
Eh. Eh. Okay, okay.
Wewe mwenyewe ndio utakuwa unanitafuta.
Unajua mbona msichana atakutafuta? Kitu ya kwanza, utataka kupiga usiharibu jina. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kwa hiyo kitu umetafuta for long. Ya pili, utakuwa tu unapiga tu, ah, wacha nipige tu niridhike juu nimeitamani tu for very long time. So it depends. It goes any other way round. Utapiga usiharibu jina, utapiga tu okay, wacha tu nipige tu niridhike juu nimeitamani. But in real sense haikwangi ati upige ati nini ubambike.
Mimi kuna situation fulani ishainifanyikia, sijui kama hii ishaifanyikia wase.
Ah.
By the way, wasichana mnakuanga na hii tunadhaningi ni sisi wanaume peke yetu ati kisha kulana unaenda kuambia mabeshte, oh hii kitu ilikuwa hivi. Kumbe wasichana pia nyinyi mnaendanga kupigia marafiki wenyu.
Ah!
Kumbe pia nyinyi mnaendanga kupigia marafiki. Nakwambia nilikuanga na dem fulani ile yenye udem sikuwa idhaa.
Ah.
Lakini ile design yenyewe udem alikuwa ananipea do.
Mm. Mm.
So mi by the way kama sikupendi utajua. Na kana kupenda utajua. So udem alikuwa tu amejikaza. So siku moja akakujanga kwangu.
Mm.
Ananipea is like ni kama na, yani ni kadakika tu nishatoka nimeboeka. So akaendanga kuambia marafiki zake ati oh sijui nini huu boys sijui yeye ni one minute man.
Mm.
So kuna dem mwenyewe ashaikuwa best ya ex wangu fulani.
Mm.
Lakini best yangu alimwambianga Freddy ni fire.
Fire si fire.
Fire si fire wa modede.
Wamu.
So huyu dem akakujanga kujaribu kama hizi story mbili zinaendana, ya beshte yake na beshte yake wote wawili, yani beshte yake manzi yangu na beshte yake ex wangu, kama hizi vitu zinaendana.
Goliath. Mm. Kama ni ukweli. Mm. Mm.
Nakwambia alienda akaambia wale mabeshte wengine, walai msiwahi amini mtu akiwaambia ati boys ako hivi na hivi, nyinyi ndio muende mjione.
Mm.
Bwana, mimi sikujua penye nguvu ilitoka, lakini nilitengeneza jina bwana.
Ai, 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 uliamua kutengeneza jina.
Nakwambia nilitengeneza jina, nilipiga kutoka hapo, nilipiga wasichana wangapi?
Okay. Eh.
Wanne, mabeshte wakifuatana.
Ra, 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 ra.
Ra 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 ra. Cause by the way, nyinyi wasichana ndio huwa mnafanya tuna cheat.
Unawageuza tu.
Why go and brag about your man?
Eh.
Why go and brag about your man to other ladies and you know they always need that thing?
Mm. Oh,
Ehe, hiyo unaona hiyo feeling yenye ulisikia.
Kuna kuna ile kitu semekananga ni chakula, okay, chakula tamu kwa hoteli, wateja ndo wanaenda kutangaza. Kama mteja amekula, kama umekula chapo tamu pale kwa hoteli ya Jose, bro, utakuja tu niambie tu, Orao, Jose anapika chapo madondo ingine pale fiti sana, enda uonje. So unapata tu wale wateja ndo watanini. So hivyo tu ndo venye wengine wautengenezea jina.
So hivyo ndio wengine hututengenezea jina.
So ukinitangazia jua wateja watajileta tu.
Wateja imagine nyinyi ndio mnafanya sometimes we end up, cause wacha mimi nao nisikuambi, mimi nao nisikudanganye. Mimi immediately nimeletewa hiyo kitu, haki ya Mungu mama yangu, nitaichapa.
Chapa ilale.
Nitaichapa.
Chapa ilale.
Sitaki kujua ni beshte yako. Sitaki, cause ni usema ati naogopa kugongeana na labda pia mimi nagongewa. So
Kuna statement nyingine mjamaa usemanga hivi. Cause pia madem pia wanachochananga. Ati dem utachukua namba yako apatie beshte yake. Ambie beshte yake, "Ebu jaribu test chali yangu uone kama ana cheat." Unaona? So udem ataamua kukutest aone kama chali yako, kama una cheat kwake ukweli, unacheki na beshte yake. So unajua whatever you are telling that girl, ule dem pia anaingia. Na my friend, it's so easy kwako Ukule dem kwa circle moja kuliko sisi maboy tushare na we manzi yako. Ushakutoka hiyo kitu?
Hiyo ni inakuanga ukweli.
Yeah, so unapata madem kwa circle yao ya watu wanne. It's so easy ukidate mmoja. Kwa wanne, the next other three unaweza dishi. But unapata hapa hivi tuko mbogi ya mtu ine. We manzi yako tu tunakuangalia kama wewe huyo naye ni wako tu. Sisi hatumdai. Ushagunduanga hiyo kitu?
Eh, hiyo nayo inakuanga.
So unapata like au madem sasa dem ati ashapatiana namba yako. Ashapatia namba yako kwa mabeshte zake. Ati hebu jaribuni huyu boy wangu kama anaweza cheat. Wallahi. Dem yangu kama una watch kitu, mimi sitaki kukudanganya. Ukijaribu kupatiana namba yangu kwa mabeshte zako, nitawatongoza, nitawakatia, nitawaingiza box. Alafu niwagonge wote.
Alafu atakuja kukuambia.
Watakuja kukuambia.
Kuna ule
Nita apologize na niseme sorry na nikugonge tena. Kama hao tu bado.
Wewe ogopa.
Kama hao tu bado.
So,
ule mzuri atakwambia nilimtaka.
Nilimtaka.
Na akileta, mimi ni nani? Nitakonga.
Mimi nayo siwezi kudanganya. Mimi chakula kishakuja kwa meza, haiwezi rudi jikoni.
Ah, itapikwa tu.
Lazima tuikule. Gimochiek Bura oloyo to nyaka cham.
nyaka cham. Gimochiek osekethre to nyaka cham.
Wewe, werigo bwana. So mtu asiwahi kudanganya ati sijui, oh, nini, nini, hapana bwana.
Haya. Actually, that's the thing. Any motivational word yenye unaweza peana?
Kitu yenye naweza ambia majamaa hapa nje, sana sana kwa maboy child. Ukoi kuwa na dem anakupenda na kuna mwingine unapenda. Guy, my friend, this is a free advice. My friend, kaa na huyo dem mwenye anakupenda. Unaona ule mwenye unapenda anaweza enda, lakini huyu mwenye anakupenda, she will never leave. That's my last advice. So kama uko na akili, fikiria. Na one thing naweza sema, wanasemanga paka yenye inatamani kuwa lion lazima iache kuwa na tamaa ya kula panya, ndio itaweza kuwa lion. So think twice. Nakwambia ni mbaya.
Hey, bro.
Until we meet again.
No, ulikuwa wise man kuanzia lini?
Mimi nakwambia nakuanga ni venye nawafichianga tu white.
Hey, that's why, tutambadilisha jina leo. Wiseman Freddy, Wiseman Uza. Okay, for the last word that I can tell my guys, anybody that's watching this, I'll just give advice general. Love the person, yani, okay, love the person that loves you.
Yeah.
Don't love the person that you love. Na kama hiyo, marriage haibambi mafala. Marriage na kila msee. Hata pia mimi kuoa, nataka kuoa. But marry the person that loves you. Don't marry the person that you love. If you marry the person that loves you, he can endure you with all your problems, with all your cheatings, with all your takataka zote. But lakini wewe ukitaka kuoa mtu mwenye wewe unapenda, hey, ni mbaya.
Ni mbaya.
Shauri yako. Until next time, remember to subscribe,
Stay tuned, subscribe, share,
like,
press that button. Yenye tukiupload tu hivi story zetu uko na sisi hapo.
Teke teke.
Teke teke.
Yeah. For more episodes zitakuwa tu zina come, but for now, yeah.
Don't forget these faces.
Tutawachia tu hivyo. Yeah, hizi faces usisahau. Remember to subscribe.
Till we meet again.